Pesa ikishaingia, wewe kama kijana, hata before ufanye biashara yako, unaambiwa utoe 3,000 ulipe NSSF. Yaani wewe unalipishwa ushuru, unalipishwa ushuru kama hujafanya biashara. Na mimi naambia President, Mr. President, with all due respect, you cannot continue lying to the young people. Kama unataka kuwasaidia, wasaidie, lakini wacha kudanganya vijana anajaribu kuwasaidia. You cannot use the people of Kenya, the young people of Kenya, like tissue paper in the toilet. You cannot take money for World Bank, then you deduct it, you reduce it, you take taxes from it, then you give the young people of this nation who want to build their own small businesses 22,000 Kenya shillings. Hiyo pesa urudishe ikuwe 50,000 na serikali iongeze another 50,000, kila kijana apate 100,000 aanze biashara inaweza msaidia. Ama nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Na sisi tunasema hivi, mimi ndio chairman of young people in the nation. I'm the chairman of young parliamentarians. You cannot tell a young person umempea 23,000, umtoe hapo umpeleke Meru kuchukua pesa, atakula lunch, atatumia pesa ya transport na ataenda na girlfriend yake, kwa sababu hakuna mtu ako peke yake. Alafu unamrudisha nyumbani akiwa na 10,000. Wewe president, hiyo NYOTA yako haifanyi kazi. NYOTA imezima haijazima? Imezima haijazima? Wacha niongee kitu kingine.